Nimekuja kujifunza. Nimekuja kujifunza. Mimi nimesomea kazi mbili kwenye maisha yangu, ualimu na uaskari. Sijafanya hii shughuli. Kwa hivyo nataka niwashukuruni kunipa nafasi hiyo. Wenzangu mlianza kujitambulisha na mimi nijitambulishe. Mimi naitwa Kapteni mstaafu George Mkuchika, mbunge wa Newala mjini kule Mtwara. Nimefurahi kwamba katika wizara hii kulia hapa mwenyekiti wa bodi huyu dada yangu, mimi naanza university mwaka wa kwanza, yeye anamalizia. Wengine hapa mmeshashika vyeo wala hamjazaliwa 70. 70 yeye anamaliza, mimi naanza. Ndio alipomwona hapa nje mwenyekiti, kumbe naibu katibu mkuu hapa. Wakati nilipokuwa waziri wa utawala bora pale Ikulu alikuwa naibu katibu mkuu. Kwa hiyo mnajua mkifanya kazi watu mnaofahamiana mambo yanakwenda haraka, yanakwenda vizuri tu. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Mimi nimefanya kazi miaka 10 kwenye TANU na CCM kada. Kwenye TANU na CCM kada wa kutupwa kabisa. Kwa sababu enzi hizo kumaliza university una degree ukaenda kufanya kazi kwenye chama ambako mshahara ulikuwa na marupurupu haikuwa hivyo. Lakini basi tukanogewa tangu siasa, tangu enzi za TANU Youth League basi. Kwa hiyo nimefanya kwenye chama miaka 10, nimefanya UDC miaka 14, nimefanya ukuu wa mkoa miaka 8, nimefanya uwaziri miaka 8. 2015 mimi nilirudi kijijini Newala kuendelea kuwa mbunge na mkulima wa korosho. Wizara yangu ya mwisho ilikuwa utawala bora. Tangu nimeripoti sijaenda huko kwa sababu yanayoendelea huko kidogo ninafahamu, na picha nayo. Kwa hiyo wiki iliyopita na wiki hii, wiki mbili zote mimi najifunza utumishi. Maana kwa muundo wa sasa kulinganisha na zamani, mimi nina wizara tatu. Wakati huo waziri wa utawala bora walikuwa waziri anaitwa mahusiano ya umma. Mahusiano ya umma na uratibu, alikuwa mzee Wasira. Mimi nikawa good governance, utawala bora. Utumishi alikuwa Selina Kompani. Sasa kazi ambazo tulikuwa tunafanya watatu sisi zote natakiwa nifanye waziri mmoja. Ndio maana ninahitaji kujifunza ili nimsaidie vizuri rais katika uendeshaji wa nchi yetu. Mimi nataka niwapongezeni taarifa yenu mzuri. Unajua unapoanza jambo jipya kuna matatizo, kuna challenge mbalimbali, lakini mlivyoeleza hapa mmeanza watu watatu, mendelee kupanuka, hamjatosha bado. Maana sheria ikibadilika ikaambiwa wote, kila anayeitwa mtumishi wa umma aje kwenu, maana yake mtahitaji pia nguvu zaidi. Kwa hiyo yale ya mapungufu yaliyojitokeza kwenye sheria, mimi naahidi tu kwamba katika kipindi changu cha uwaziri katika wizara hii, kama mlivyoanza kukaa pamoja na waziri mwenzangu, tutapitia tuliangalia yale maeneo ambayo yanahitaji kwenda bungeni kuomba marekebisho ya sheria, tutaenda kufanya hivyo, kwa sababu kadri tunavyozidi kuendelea zinajitokeza changamoto mbalimbali. Bila shaka mnafahamu kwamba sasa hivi huko kwenye mavyuo vikuu maprofesa, watu waliobobea kwenye utafiti na nini na nini, wanatakiwa wastaafu angalau miaka 60. Lakini ukimwangalia profesa, mtu mpaka afike mahala anaitwa profesa, Tayari ana 50 na. Kwa hiyo serikali iko katika mchakato, tutaenda bungeni kwenda kuomba maprofesa badala ya 60 waende hata 65. Maana leo Muhimbili pale unakuta watu wamebobea katika field fulani, bado wana nguvu ya kufanya kazi. Sasa mnasema bwana 60 kwa heri. Tunayaangalia, tutarudi bungeni kwenda kwa yako maeneo ambayo lazima tuongeze muda wa ustaafu, kwa sababu watu wenyewe wako wachache. Hawa watu wanaoitwa maprofesa wako wachache na madokta wa vyuo vikuu. Ukiitwa profesa, labda kama ulikuwa una akili sana unaweza kupata uprofesa kwenye miaka 50, sijui 45, lakini wengi wale wa akili za kawaida above 50. Sasa wewe unapewa uprofesa wa miaka 55, unakaa nao miaka 5, unaambiwa kweli. Sasa kwa nini anaendelea kubaki? Si kwa sababu yeye profesa, si wako wachache? Na leo changamoto nyingine kwamba tumeanzisha vyuo vingi sana, vyuo vikuu, lakini vyuo vikuu vyote hivyo vimepochi kwenye kutoka serikalini. Wale ambao mmewafanya ninyi kuritaya mapema wamewachukua na wanafanya kazi nzuri tu, wakati sisi wenyewe ndani ya serikali tuna upungufu. Kwa hiyo ni jambo la kuzingatia. Kwa hiyo kama nilivyosema, mimi nimekuja kujifunza shughuli zinazofanywa na Sekretarieti ya Ajira. Niwaambie tu watumishi wa umma wenzangu kwamba ndani ya serikali, Wizara ya Utumishi ndio wizara inasimamia sheria, taratibu na kanuni. Hata kule mawilayani pakitokea mgongano ndani ya halmashauri, ndani ya shirika, wakitaka ufafanuzi mambo ya kiutumishi, wanaleta Wizara ya Utumishi. Sasa naomba sisi wenyewe tuwe mfano wa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni. Haiwezekani sisi tuko utumishi alafu sisi wenyewe ndio watu wa mwanzo kuvunja sheria, taratibu na kanuni. Kwa hiyo nataka kusisitiza hiyo, tufanye kazi. Sisi utumishi hapa ndio kioo cha serikali. Lakini kubwa zaidi, mimi naomba sana ushirikiano wenu kama waziri mpya, kama nilivyosema. Shughuli za utawala bora nimefanya miaka 3.5. Nafahamu kinachoendelea huko, lakini sikuwahi kushughulika na masuala ya utumishi. Nimeshughulika nao watumishi wilayani kama DC, kama mkuu wa mkoa, kama wizara utamaduni, TAMISEMI, lakini utumishi kama wizara mimi ni mtu mgeni. Kwa hiyo naomba sana ushirikiano wenu, munisaidie kazi yangu iwe nyepesi. Niliongea juzi na wakurugenzi pale wizarani, nikawaambia hivi, mtaalamu anayefanya kazi serikalini kazi yake ni kumshauri katibu mkuu na waziri. Usilete kwangu barua inaenda kwa waziri, folio namba 54, basi kimya. Unasoma, unaleta kwangu maoni na ushauri. Mimi kazi yangu kuamua, wewe ndo utakayechambua. Sheria inasema hivi na hivi na hivi, kulinganisha swala hili, mheshimiwa waziri, kwa maoni yangu nini nini nini. Waziri pale anasema anakubali, akikataa anatoa na sababu. Sababu akikubali, akikataa, yeye ndio. Wewe unasema bwana yule mzee tulimshauri, lakini yule mzee yakiharibika kwa mbele safari, wewe si ulishauri? Sasa msiwe mnasukumia tu barua imekuja katibu mkuu, malalamiko, nimefukuzwa kazi sio halali nini nini, unasema tu katibu mkuu folio namba 55. Asome, achambue, aamue. Sasa wewe kwa nini uliwekwa pale chini yake? Hiyo sio najisemea mimi tu, hata katibu hapa anataka ashauriwe. Ndio maana mko watu wa maeneo mbalimbali hapa. Kwa hiyo kuzingatia sheria, taratibu na kanuni. Juzi nilipoapishwa nilisema hilo kwamba sisi watumishi wa umma tunakaa maofisini, Waajiri wetu ni Watanzania milioni 45. Wale sisi tumepewa ofisi za kufanyia kazi, wanatoka huko wanakuja ofisini, wana shida na wewe. Mohamed yuko wapi? Kenda kunywa chai. Sara yuko wapi? Kenda kunywa chai. Anakaa pengine ni ofisi ya mkuu wa mkoa. Dadangu hapa alifanya kazi Mtwara, afisa utumishi, anaielewa Mtwara yetu. Mtu anatoka na nyumbu amekuja kumuona sijui bwana ushirika au nani pale mkoani, nia yake asikilizwe, jioni arudi. Muda wa saa 3 4 afisa ushirika hajaonekana, basi imemwacha, analazimika kulala, analazimika akachukue chumba alale, kwa sababu tu umemwingizia gharama, kwa sababu tu hajakukuta. Ndio maana nikasema Watanzania wachache sana ambao wanalipwa mshahara 100% kwa kufanya kazi 100%. Wengi tunalipwa mshahara 100% ya mshahara kwa kufanya kazi labda kwa muda wa 50%, 65, 30. Sasa hili mimi muda wangu huu wa waziri naohusika na utumishi nitalisimamia kweli kweli. Unajua muundo wa koloni walipokuja, kitu kinaitwa boma au halmashauri iko mbali na mjini. Kila mji utakao kwenda, iwe wilaya iwe mkoa, kila ofisi za umma ziko mbali na kunakopatikana chai. Kwa hiyo mtu kutembea kwenda kwenye chai, chakula, anapoteza muda mwingi. Iko mikoa ambayo wameweka mgahawa hapo hapo kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, wanaendesha wenyewe kama ushirika. Wengine ushirika umewashinda, wamemtafuta mtu anaendesha. Ili nini? Ikilazimika kunywa chai nusu saa, nenda kunywa chai, rudi katika ofisi yako ukawasubiri hao waliokuajiri. Kwa hiyo na ninyi hapa mnawapokea wageni wengi, tena sembuse kwenye ajira, na watu wanatafuta ajira. Neno langu la mwisho kwenu, hakuna mahala ambapo wanatakiwa muwe waadilifu, muwe makini kama Tume ya Ajira. Mnatakiwa mtende haki. Watu wanashindana kutafuta kazi, yule ambaye ana sifa apewe. Hakuna mahala ambapo kuna vishawishi mnaweza mkashawishiwa kupewa rushwa kama hapa. Na mimi kwenye utawala bora kule ndio waziri wa ninayeshughulika kupambana na rushwa. Usiombe faili langu liletwe bwana kwako, liletwe kwangu, ati tume ya ajira pale kuna mtumishi kapokea rushwa. Mujiepushe na vishawishi vya rushwa, mutende haki. Katibu wakati anasoma hapa alieleza kwamba wakati naundwa sekretarieti ya ajira, mazingira tuliokuwa nayo huko nyuma hayakuwa mazuri. Paliibuka, amesema, ukabila, rushwa, upendeleo, ukanda, udini. Ikaonekana suluhu ni kutengeneza sekretarieti ya ajira ambayo maombi yako kwenye uwazi. Mnapofanya interview mnashindanisha watu kuwapata wazuri zaidi kuliko kufanya kimya kimya. Kwa hiyo mimi naombeni sana muelewe kwamba waziri wenu ndio anayeshughulika pia, TAKUKURU ipo kwangu. Kwa hiyo naomba sana wote wote tujiepushe vitendo vya rushwa, upendeleo, ukabila, udini na ubaguzi wa aina yote. Kila Mtanzania anayekuja atendewe haki. Nilisema sitasema sana, Nimekuja kujifunza, naendelea kujifunza. Nilipokuwa ofisini, katibu wenu amenieleza kwamba serikali yetu inalipa milioni 34 kila mwezi kwa kuwepo hapa jengo la maktaba. Milioni 34 kila mwezi. Na ndani ya serikali tunajitahidi kubana matumizi. Pale ilipo jengo la utumishi wa umma kwa sasa hivi wako watu wamehama kwenda Dodoma. Tawasiliana na Chief Secretary kuangalia uwezekano wa nyinyi kuhamia pale ambapo wenzenu wamehama kwenda Dodoma, na najua mtakaa kwa muda tu, kwa sababu na ninyi baadaye mtaenda Dodoma, ili zile milioni 34 naambiwa OC mkiletewa kila mwezi milioni 34, karibu asilimia sio 50 hiyo ya OC yenu. Kwa hiyo tunatumia fedha nyingi kwa nataka niwapongeze kwamba mmeshapata kiwanja. Basi hiyo ni hatua mojawapo mzuri, kwa sababu huwezi kuomba fedha serikalini kwamba unataka kujenga. Kitu cha kwanza utaambiwa kiwanja, mchoro. Kwa hiyo hilo la swala la ofisi tutaangalia tuone tutakavyofanya ili tuweze kubana matumizi, ile fedha zingine tuweze kufanyia kazi zingine. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuruni sana sana. Nimejifunza vya kutosha kuhusu sekretarieti ya ajira. Naomba tu muendelee kutenda haki ili tusipate manunguniko yote. Mpaka sasa rekodi yenu mzuri, kwa hiyo ningependa ibaki nzuri hivyo hivyo. Mwenyekiti, nakushukuru, na naibu katibu mkuu nawashukuruni na nawashukuruni wote.